Tumeitana ili tujadiliane kitu kimoja, sawa eh? Kwa sababu kama taarifa nilizopata hapa, nyumba ya bibi mkubwa kule kijijini imeanguka na hizi mvua, sawa eh? Sababu ile nyumba ilikuwa ya udongo. Alafu wewe, kwa hiyo mimi nachoongea hapa cha upumbavu, si ndio? Yaani mimi naongea wewe unajipodoa.
Kaka umenitoa ndani ya kaka, niko bado sijajinanilia kwa.
Alafu naendelea kukwambia kitu, unajua unaendelea kufanya hivyo vitu yako. Unataka nivivunje vunje hivyo? Nitakuja kuvitupa hivyo vyote.
Nakusikiliza. Kwa kuwa nyie
Tuendelee bwana blaza.
Kwa hiyo
tuendelee bana.
Vijana.
hapo wewe dressing table. Umesikia? Kwa hiyo hapa inatakiwa tujadiliane jinsi gani tunaweza kumsaidia bibi mkubwa kule kijijini, nyumba yake itengenezwe vizuri, na hata sisi wenyewe tukienda huko tujisikie tunaenda sehemu nzuri. Sio tunatoka mjini tuenda kule tunaenda kukaa kwenye nyumba chumba, nyumba ina vyumba, ina vitanda vya kamba, nyumba ya udongo, hivi vinadondoka dondoka, mara wanaweka hapa majani hapa sio tope. Ni kweli maisha ya kweli?
Kaka, naomba nikuulize. Unataka tukajenge gorofa huko?
Sio lazima ni gorofa, ila kama una uwezo hata wewe wa gorofa kajenge, kwa sababu si kwetu.
Sasa kakaangu, mimi hapa mnanijua. Pupu vumbi nikikung'uta natoka vumbi. Humu ndani nyie ndio mnanilisha, mnanivisha, mnaninunulia hadi hivi. Naomba hela nanunua, najipula humu ndani nakaa mguu juu kwenye TV. Huo mchango mimi nachangia nini jamani? Eh? Au mnataka nikakuta?
Si una mabwana? Si una mabwana?
Wewe naye bwana ndio usikia ndio deal kunisaidia.
Alafu kuna wakati mwingine kuchangia sio lazima uchangie hela. Sawa?
Atachota hata maji na mafundi wanataka wachotewe maji pale.
Wewe vipi? Sasa wewe unataka kuniambia
Sawa sawa. Mimi nikashuta ndio kichwani inazidi kuwa mfupi. Mimi sichoti maji sibebi zege. Hivi mnanionaje?
Sasa sikiliza.
Hapana.
Kwa kuwa kule imevunjika nyumba ya udongo, inabidi sasa tuende tutafute sehemu yenye udongo mfinyanzi mwingi. Tuende tuchukue udongo mfinyanzi.
Mimi nasemaje?
Hey, kumekucha, kumekucha.
Yaani swala liko vile vile. Ninavyosema mimi ndio vile vile tuelewane. Hapa mimi biashara ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia haiwezekaniki. Labda hilo ndio tukae tuongee hivyo. Hilo biashara haiwezekaniki. Haiwezekani nyinyi mkae mpange masuala ya dalali. Mimi sishirikishwi. Kwa nini mimi sishirikishwi?
Ngoma imepata mchezaji.
Yaani nyinyi mmejichukuliaje labda? Nyinyi mmejichukuliaje kwamba nyinyi ni watu wa maana sana, mmeamua kuitana wenyewe. Huyo anakaa wapi? Huyo anakaa wapi? Mbona ukaja mapema?
mbona nimepewa taarifa umepata
Mbona huyu kaja mapema? Ndio maana nakwambiaje hilo swala haiwezekani. Na hii nyumba yaani kama inauzwa lazima mimi nijue. Haiwezekani eti budget mpange nyinyi, dalali mkutane naye nyinyi. Na hela tena mnipunje. Na hela mnipunje. Mbona kwenye mashamba mimi nimetulia? Mbona kwenye mashamba nimetulia? Hili swala nasemaje hapa tutauana.
Sikia kaka.
Hapa tutauana, hapa tutauana.
Sikia kwanza.
Kama tunauza vitu lazima tukubaliane. Kama dalali wa gari mimi nawajua watu wengi. Watu wanafanya biashara magari nawajua. Watu wa biashara magari nawajua.
Ngoja.
Na ukihusu kwenye nyumba ukiposti tu unapata mteja. Ni haiwezekani eti mkae mwanzo.
Kaka.
Ngoja kwanza, ngoja labda tunajua hatujaelewana.
Jamani.
Sawa, hivi.
Maelewano ya nini?
Hapa naona hatujaelewana kwa sababu wewe ndio ulimpigia simu.
Maelewano ya nini? Hapa maelewano hela.
Nilikwambia
Maelewano hela.
Kwani
Maelewano hela.
wewe ulimpigia mada gani?
anazungumzia nini?
Inawezekana labda hamjaelewana nyinyi.
Mnanzunguka.
Kaka, sikiliza mimi nikwambie.
Mnanzunguka hapa ndio tutakorogana. Mimi uchawi mwenzenu naujua.
Mjomba, hebu nisikilize.
Uchawi naujua.
Mimi nishakudanganya kitu.
Ehe.
Mimi nishakudanganya kitu.
Nasemaje nyinyi wamoja? Kwa nini mnataka kuuza mali? Mimi sishirikishwi.
Sio kuuza mali hapa kaka. Hapa kule kijijini nyumba ya bibi imeanguka, inabidi twende tukajenge.
Sasa masuala ya mali
Sasa wewe unasema kuuza mali, mali
Nyumba.
Ya mama na wewe bibi.
gani?
sio ya bei, sio ya mama.
Ya mama, ya mama.
Shamba.
Ndio.
Msimu wa mvua huu. Nyumba ya kule imenyeshewa na mvua imedondoka.
Ndio.
Ndio tunajadili hapa ili tujue tunafanyaje ili tujenge, kama ya tofali ya kuchoma, kama ya bloku, tujichangishe ndio tukajenge.
Kwa mama hapa analala kwa jirani.
Msingi mchango wake tu kashafika mchango wake na ndio tulikuwa nasubiria.
Umesikia ukiachana swala la mchango, sawa? Hapo lazima kwanza tukae tuangalie kweli, sawa? Ni umesema nyumba?
Ndio nyumba.
Lazima tuangalie nyumba kwanza imeanguka kiasi gani.
Nyumba imedondoka, bi mkubwa anaishi. Upande mwingine kama gomba, upande mwingine kama miti miti, yani hamna chochote kinachoendelea. Yani mvua hata ikinyesha leo.
Na usi anajuana na watu wengi, anaweza akasaidia akatoa yeye matofali.
Kama hivyo unavyosema kama kuna
Umesikia Jay? Umesikia?
Sasa hivi msiweke matofali ya kuchoma, wekeni ya block.
Wewe nisikilize basi, mbona kila mtu anapayuka? Sawa? Yaani hilo swala kwanza nashukuru kwanza wote mpo na wote mmefanya jambo fulani hivi la heri kabisa, na wanasema wanapokuwa wengi akishindikaniki kitu, sawa?
kitu ya
Na umoja ni nguvu, tengano ni sawa.
nguvu moja ni udhaifu.
Mimi nilichokuwa naomba tu, kwa sababu siko sawa na najisikia vibaya. Obviously sikuwa na dhumuni lolote la kupita hapa wala njia yoyote. Kwa hiyo tunaweza tukafanya labda siku ipo. Kwa hiyo wewe mimi nakuaminia sana. Pambana na nyumba itengenezwe.
Kaka.
Pambaneni itengenezwe hiyo.